Mmejitokeza kwa wingi, mpo wa kutosha, hongereni sana. Hii peke yake inaonyesha kwamba muda wa miaka 10 tuliowazima kata hii umefikia mwisho. Mara sisi wote tu mashahidi, nyinyi vijana wenzangu wote tuliozaliwa hapa mjini mashahidi. Hakuna na haiwezekani tena kwenye kata kuongozwa miaka 10 na upinzani, hakuna. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kikaona safari hii kimlete mama. Nyinyi mnajua mama ndiyo mtu mwenye huruma, mama ndiyo mlezi wa familia. Hata mtoto ukiwa mjeuri mama anakuvumilia, lakini mama ndiyo siku zote anapambana kuhakikisha hata kama baba afanye jambo jema, watoto wake mnajua baba yuko sahihi. CCM oye! Niwaombe sana vijana wenzangu ambao hapa mpo wengi, kata hii kuna vijana wengi sana, tukubali wakati huu tusifanye tena makosa ambayo tumeyafanya miaka yote. Tusifanye tena makosa, tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinatamalaki mahali hapa. Kwa urahisi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya mambo makubwa sana. Mimi niwaambie na nyinyi wazee mliopo hapa, na shikamoni, sijawasalimia. Mnajua sisi tumekuwa hapa hapa mjini kabla mimi sijahamia Bomba Mbili, lakini leo ukija Mfaranyaki kwa mambo makubwa serikali iliyoyafanya Magufuli, leo Mfaranyaki hadi tuna taa za barabarani, sio mchezo. Lakini hawezi kusema yule ndo ameleta haya. Haya yametoka juu kwa ajili ya mjomba Magufuli. Lakini nyinyi mashahidi, chini ya usimamizi mkubwa wa Dr. Damas Ndumbaro, vijana wetu mumeweza kupata uwezeshaji wa mikopo, uongo kweli? Na kama kuna kikundi kikubwa kilichowezeshwa na kinafanya vizuri ni kikundi cha Mfaranyaki, uongo kweli? Mimi mwenyewe shahidi, vijana wamekwamuliwa kiuchumi, lakini kila alipokuwa akifuatwa yule bwana mwingine hajaweza kuwatetea vijana. Niwaombe vijana wenzangu, tusikengeuke. Wajibu wetu kama vijana kuhakikisha tunatafuta kula za CCM. Wajibu wetu kama vijana kuhakikisha tunapigia kula CCM. Lakini wajibu wetu tarehe 28 kuhakikisha tunalinda kula zote za CCM. CCM oye! Sasa Magufuli kafanya kazi iliyotukuka. Dr. Ndumbaro kwa miaka 2 kafanya maajabu. Ndio maana tukasema miaka 5 tunampa tena ili ahakikishe maendeleo ya kutosha na tuletea Songea mjini. Hapa tulikosa connection. Vijana wenzangu mnaelewa, hatuongelei connection zile zingine. CCM oye! Tunaongelea connection za maendeleo. Na ndio maana hata sisi Wakristu tunasali tunasema, Mungu Baba